Mengine umeyafanya yaliongozwa na tamaa tu, sio na roho. Na ndio labda mambo yako yamekuwa mabaya kwa sababu maamuzi mengine ulifanya kwa tamaa, sio kwa roho. Wewe mwenyewe unajua. Lakini mimi nasema wale wote wanaoongozwa na roho ndio wana wa Mungu. Wale wote wanaongozwa na roho ndio wana wa Mungu. Yale maamuzi ambayo uliyafanya yao yalikuwa kwa ajili ya tamaa yako mwenyewe. Na labda ndio maana uko hapa, kwa sababu tamaa ilikuwa ni kipaumbele chako. Lakini leo Mungu anataka uongozi na roho. Kama unaona kuna mambo ambayo uliyafanya kinyume, ukiongozwa na tamaa, hebu njoo mbele tuombe pamoja, maana bado nafasi ipo. Hiyo tuombe pamoja, basi bado ipo nafasi. Mungu sasa akageuza, akakupa nguvu, ukawa na roho kuanzia sasa. Uachane na tamaa ya kuongoza na tamaa. Endelea kuomba, endelea kuimba.
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho.
Naomba useme, naomba useme nyuma yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja.